Hali ilikuwa ngumu, kila mtu alimkataa, mpaka wanafunzi wake walimhepa, akabaki peke yake. Aliona mapema ile hali jinsi itakuwa ngumu kwake, akawa anaomba kwamba hichi kikombe kikiniondokea, lakini sio kwa mapenzi yangu. Hapa Yesu alikuwa anadhihirisha ubinadamu, ile hali ya ubinadamu ndani yake, lakini kuna sehemu ingine ya uungu. Hali ya ubinadamu huwa ina udhaifu, lakini ile hali ya uungu huwa ina nguvu. Bwana asifiwe. Sasa ule uungu ulimsukuma mpaka msalabani, kwa sababu hali ya ubinadamu ilikuwa imekataa, mwili wake ukawa ni dhaifu. Lakini kwa sababu nguvu za Mungu zina uwezo, pamoja na yeye kama alikuwa anataka kukata tamaa, lakini zile nguvu zilimsukuma mpaka akafikia utimilifu wa ile ahadi ya Mungu alikuwa amepanga. Kwa hiyo kikombe kile unacho usikiepuke. Inaweza kuwa ndo Mungu anataka utimize kitu fulani kupitia hiyo hali. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu alikuwa amepanga kwamba kupitia ile hali akisulubiwa, sasa ndo atakuwa ametimiza malengo ya Mungu ya upendo. Maana Mungu ni upendo. Na kama Kristo asingeenda msalabani ile hali ikatimia, wanadamu tusingepata wokovu. Kwa hiyo katika hali zetu, udhaifu wetu, na hivi hizi huduma ambazo tupo, huduma ni nyingi. Paulo anasema tung'ang'anie hapo, tusikate tamaa. Hata kama utapata kuna vikwazo, kuna milima mbele yako, shikilia hivyo hivyo, kwa sababu hata kama unaona kushindwa, lakini kuna nguvu ya Mungu. Wale wataona udhaifu, lakini Mungu kuna nguvu ambaye anaweka katika ule udhaifu, na hii kazi yake ikafanyika. Bwana asifiwe. Natuambia msalaba haikuwa ile hali ya kuwa msalabani, haikuwa kitu rahisi kwa Kristo. Ilikuwa kitu kigumu sana. Lakini aling'ang'ana nao hivyo hivyo na akatimiza ile ahadi. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 15:58, Edward unaweza somea hii.
Nasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Paulo alisema kwamba tuimarike, tusitikisike, tushikilie hapo hapo, kwa sababu kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya Mungu. Hakutuambia tuhudumu wakati huduma iko unaona inafurahisha, wakati ni rahisi, hata wakati ni ngumu, natakana tuhudumu. Lazima tushikilie hapo kwa kazi ya Mungu.
Hata waacha hivyo. Wakati unafanya kazi ya Mungu kuna malipo. Bwana asifiwe. Na malipo yake utayaona. Hawezi kuacha tu hivyo. Lakini nikikwambia kuna malipo, usitarajie sasa mambo ati sasa mafanikio ya kifedha labda. Hapana. Ya, hayo yanafuatana. Lakini muhimu sana ni yale ya kiroho. Bwana asifiwe. Kwa sababu haya mengine yapo tayari. Mungu ameweka katika environment kila kitu. Ni sisi kuchanganua tu akili zetu. Wala hakubagua. Aliweka kwa kila mtu, wabaya na wazuri. Sasa ni kuchezesha akili zetu ili tukaweze kuteka zile baraka. Lakini katika baraka za kiroho aliweka kwa ajili ya watoto wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tushikilie sana katika hizi hali. Tusiwe wale watu ambao watakuwa wanaomba hichi kikombe kiondolewe. Lakini tuombe Mungu atupe nguvu ya kustahimili na kupambana na hii hali ambayo iko mbele yetu. Na Mungu awabariki.